Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana zote matukio mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, mwanadada Aunty Ezekiel na mtoto wake Nono. Watu wengi naona kwa Juma Lokole wameweza kuwasifia katoto ka Aunty Ezekiel pamoja na Kusah, katoto kambo kanaitwa Kanono. Sasa huyu mtoto bana, wanasema kwamba ni mtoto mjanja mjanja sana na haka katakuja kuwasumbua hapa katika jiji la Dar es Salaam. Watoto wale, watoto wa mastaa katakuwa kanatembea nao sana, kwa sababu kwanza ni ka handsome, lakini pia ukiachana na handsome, mtoto yule ni mjanja mjanja sana, nini vitu kama hivyo, yuko vizuri mno. Kuna video moja hapo imeweza kupostiwa, katoto kanapiga misele kapo kitaa. Juma Lokole akaja akaposti hiyo video akamsifia kweli kweli Aunty Ezekiel kwamba wamekuza yeye pamoja na Kusah, anawapongeza kwa kuweza kupata mtoto na mtoto ameshakuwa sasa hivi, inabidi sasa mtoto mwingine waweze kutuletea. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone pia alichokiandika Juma Lokole ni nini na walimwengu wasema nini kwenye hii post baada ya kuwa imepostiwa na Juma Lokole. Kabla kuangalia, Juma Lokole akaja akacheka kweli kweli, akasema siku mtamkuta mwenge kamfuata demu wake, afa akacheka. Napenda watoto wawe wajanja kama hivi. Mimi napenda sana watoto wawe wajanja kama hivi. Wasema kama jamani mtoto amekuwa. Sema Aunty Ezekiel, huyu ndo mtoto ambaye anampenda. Mbona yule Kuki huwa amposti mara kwa mara? Au kwa sababu Mose Iyobo na Aunty Ezekiel shaga achana, kwa hiyo mwanamke huyu akatengeneza chuki juu ya Mose Iyobo. Kwamba anayepostiwa sana huwa ni Nono, lakini pia anaweza kuwa anaposti labda babake. Unajua labda mama yake labda hapendi mambo ya mtandao, kwa hiyo babake akawa anaposti, nyie mkaisa labda ni mwanamke ndo kaposti, lakini kumbe baba ndo anaposti. Kwa hiyo Aunty Ezekiel, afu hata akiamua kumposti au kutokumposti hauna chochote ambacho kinaongezeka. Sasa mimi mwanangu jamani, na mimi Mungu anijalie na mimi mwanangu awe kama huyu, awe mjanja. Napenda sana vitoto vya hivi, yani napendaga kweli kweli. Kwa hiyo watu wengi mara nyingi utasikia hata kubeba mtoto na kutaka katoto kale kazuri, hata kama upo kwenye gari kanakuwa kanabebwa na watu wengi, lakini kwa mtoto ambaye ni wa kwako peke yako, maana yake sura ni ya babake, sura ni ya bibi yake, kizababu. Basi hapo naona kabisa kila mmoja anakuwa anamtenga hata kumbeba mtoto, lakini akiwa ni katoto kazuri kako safi, kila mmoja huwa analilia kukabeba katoto. Kwa sababu jamani, katoto kako poa, kajanja kweli kama alivyosema Juma Lokole. Yaani kwa kweli siku moja akijichanganya utakuta kameshapigwa taili. Endeleeni kusifia tu kwamba anazulula mtoto, anaamua kujitoa, anaingia lami, hii hapa semi imeiva. Mwisho wa siku mtoto mnapata changamoto kama hizo. Wasa kama anasemaje, Aunty Ezekiel na Kusah wana mtoto mzuri sana. Ya, miongoni mwa star ambao wana watoto wazuri ni Wolper, maana yake watoto wa Wolper, mtoto wa Elizabeth Michael, mtoto wa huyu Aunty Ezekiel na mastaa wengine kadha wa kadha. Lakini wote mastaa hawa, tukiongelea watoto wa mastaa ambao wana majina makubwa, basi kwa East Africa sidhani kama kuna mtu anaweza kumfikia Tiffah Dangote au watoto wa Zari the Boss Lady wale wa Nillan pamoja na Tiffah. Wale ndo mastaa kiukweli, wale ni mastaa haswa. Wanasema kwamba mtoto mjanja kweli. Kwa hiyo hapo Aunty Ezekiel umeshavumilia zile yale mabifu ambao wanasema kwamba Wolper anamchukulia mwanaume. Kwa hiyo hapa nakukumbushia. Kwa hiyo dada umeshaamua kupotezea kabisa na umeshamwachia Aunty Ezekiel au umeshamwachia Wolper aweze kutembea na mwanaume wako, hautaki kuchukua hatua yoyote. Jamani, hao si ndio mnachonganishaga watu wanalogana hivyo hivyo, yani unalazimisha tu mtu achukie, atengeneze chuki na mtu, mwisho wa siku amloge bure, afe bure. Jamani, sio vizuri, haipendezi. Wanasema kwamba Aunty Ezekiel kashazeeka sasa. Aunty Ezekiel jamani, na Kusah ongezeni mtoto mwingine, umri unazidi kwenda, mtoto ameshakuwa huyo. Mnataka mpaka iweje jamani? Ya maisha jamani, wanatafuta maisha. Unajua kuzaa na yenyewe ni kipengele. Kuzaa inasababisha kama mwanamke ulikuwa unapambana, basi unasitisha upambanaji wako unaisha. Kama ulikuwa unajitafutaga mwenyewe, unaenda wapi? Unaenda mikoani, unaenda kuuza hata products.
Sasa itashinda tena kufanya hivyo vitu kwa sababu ni mjamzito. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaamua kwanza kutafuta pesa na kisha unaona kwamba hapa kidogo at least naweza nika survive, anasema kwamba jamani, nahitaji mume wangu tupate mtoto tena. Kwa sababu tayari ameshatafuta pesa, lakini kama si anajichanga changa jitafuta kwenye maisha hawezi kuzaa, ni wachache sana siku hizi. Wasema Aunty Ezekiel, mtoto wako kazuri sana jamani, naomba unipe basi na mimi nilinge. Kama mtoto ni mzuri anaomba apewe. Oh, njoo basi huku kwetu pia kuna watoto wazuri. Unakuja unachukua mmoja unaishi naye jumla, kwa sababu huku maisha kidogo ni magumu. Utaishi naye jumla, atakuwa anakuja kunisalimia mimi babake tu, siku akijisikia. Wanasema kwamba jamani, kanono kamekuwa kanakuwa kwa kasi, kamezaliwa na kaona, baadaye haka katakuja anza kutembea na mastaa hawa hawa ambao ni age mate na mamake, alafu kanasema kwa jamani, kwa kwamba Nono akue aanze kutembea na kina Elizabeth Michael au kina Nana Doris, kina nani yeyote tu star yeyote, watakuwa tu wenyewe hawajazeeka jamani. Hapana, kwa kweli itakuwa ni hatari, itakuwa ni too much. Mtoto afikishe miaka 18, miaka 20, aanze kujua mapenzi, alafu anaanza kutembea na kina jamani, itakuwa ni hatari kweli kweli, itakuwa ni moto. Wasikwamba kweli amekuwa mtoto wa watu jamani. Juma, na wewe una mtoto? Yes, of course Juma alikuwa na mtoto na anampenda kweli kweli mtoto wake. Humwambii chochote, anampenda mno. Kwa hiyo yenyewe unamuonaga Juma Lokole ni hamnazo, ila yeye ana mtoto wake yuko vizuri sana na mtoto anafanana, ukiangalia Juma Lokole anafanana. Alimpata kipindi kile hajaanza umbea umbea, lakini sasa hivi ameshakuwa umbea. Du, ni changamoto kweli kweli. Juma Lokole hakamatiki, hashikiki. Wasi kwamba kitu nakipenda mimi ndo hivi sasa, vitu navipenda ndo kama hivi sasa jamani. Mtoto mjanja, mtoto wa star, mtoto pia anakuja kuwa star, yani wote ni mastar juu ya mastar. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kutani on notification kila tunapopostia utakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me, once God bless. Kuonana kwa mara nyingine tena. Ciao. Usisahau kulike na comment, kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi.